Bwana, wananchi hawatanii, wananchi wapo serious ndani ya serious. Naposema serious ni kwamba wanaendelea kuanikiza usajili mkubwa ambao unatakiwa kuja hapa. Mwanzo tumeshuhudia balaa lingine likiwa linafanyika, usajili wa Nuhumwe Mosi. Kuna taarifa ambazo zimeeleza kwamba Pacome Zouzoua mpaka hivi sasa taarifa zinaeleza kwamba hakuvunjika, bali Pacome Zouzoua alipata kuteguka nyama za mguu. Kwa hiyo ataendelea vizuri, ndani ya miezi 2 atakuwa yuko vizuri. Maana yake huu mwezi wa sita, mwezi wa saba, wa nane na wa tisa atakuwa yuko fresh. Kwa hiyo atatambulishwa kwenye Yanga Day. So ni kipindi ambacho Young Africans wanahitaji umakini na uwepo wa mchezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji ambaye anajua kuitengeneza timu. Okay, lakini pia Young Africans wamefikia tamati na wakati wa kukubaliana wote kutaka wachezaji wazuri wenye quality nzuri, ndio maana mpaka hivi sasa wamekubaliana wamchukue mchezaji mwenye kiwango bora kama Nuhumwe Mosi ambaye ataweza kuisaidia pia Young Africans kwenye masuala mazima ya kiusajili, masuala mazima ya kiuchezaji. Nuhumwe Mosi mchezaji wa kimataifa wa Burundi ambaye ameingia katikati ya msimu katika klabu ya Singida Black Stars, lakini aliyoyafanya ni makubwa kulinganisha na wale ambao walianza msimu mwanzo kabisa. Amewapiku watu wengi sana, nitawataja tu, yani hata kama watanichukia watu lazima atajwe. Ni usajili ambao ni bora zaidi mpaka hivi sasa. Amempiku Faisal Salum Feitoto kwa sababu ana magoli 17, amempiku Faisal mwenye magoli 15, amempiku Allan Okello mwenye magoli 14. Sasa Allan Okello siwezi nikasema amepikiwa kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wameingia dirisha dogo, wameonyesha competition kubwa, na Faisal alianza mwanzoni mwa msimu, lakini pia amewazidi watu kama akina Selemani Mwalimu, Chama Clatous, Leba Segei, Anseura na Elie Mpanzu, wachezaji wengi kwelikweli ambao walikuwepo na akina Jonathan Sowah, yes, vitu kwa akina Jeff Tambara, Jean Jacques Ngita, wote ni wachezaji ambao wamepikiwa, yani amewapiku Nuhumwe Mosi. So Engineer Hersi Said anasema kwamba ni wakati ambao Young Africans wanaenda kutanua mapafu na power, kupata wachezaji wenye quality ambao wataisaidia timu kwenye maendeleo ya msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa Young Africans wanaendelea kufanya call up kwa mashabiki kuendelea kuisupport Young Africans wakiamini kwamba itafanya vizuri katika msimu unaokuja, kwa sababu ukitaka kujua uzuri wa Young Africans basi iwe inashinda, kwa sababu timu yoyote ile ikiwa inashinda basi italeta utofauti na itaonesha ubora kwa namna moja ama nyingine. Mimi niseme tu kwamba kuna kitu ambacho Young Africans wanakitafuta msimu unaokuja, kwa sababu wameshaanza kutafuta wachezaji ambao ukiangalia quality zao ni kubwa zaidi. So Jean Jacques Ngita walimtaka, lakini tumeshamshuhudia pale Azam, performance yake sio ambayo wananchi wanaitaka. Kwa hiyo achana Jean Jacques Ngita, sasa hivi Young Africans wanataka mtu kama Kotima from Kenya, Kenya. Huyu ni striker ambaye anacheza katika klabu ya Bandari. Ni bonge moja la mchezaji na engineer alikuwepo Kenya akimshuhudia Kotima akifanya yake. Lakini pia tumemshuhudia Nuhumwe Mosi kutoka Black Stars, heavyweight man, hat-trick mbili NBC Premier League, akiwa wa kwanza kuvunja rekodi ya kupiga hat-trick katika NBC, lakini akiwa pia kuvunja rekodi ya kupiga hat-trick mbili katika NBC akifuatia Allan Okello mwenye hat-trick moja. Maana yake ni kwamba usajili ambao walifanya Singida Black Stars ndio usajili bora kuwahi kutokea katika msimu huu. Kwa hiyo kwa msingi ni kwamba Young Africans wanapambania dile ambalo ni la tija, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao unawaona kabisa ni watakuja kuisaidia.